Zimefanyika diss track nyingi sana, ila kuna hii hapa Weupe ya Motra The Future inakamata nafasi ya kwanza katika YouTube pale kwenye trending kwa upande wa music, na namba 3 yuko Mex Cortez akiwa na diss track yake ya Mkia, ila Motra The Future babako tuko naye time hii kupitia East Africa TV. Moja kati ya line ambazo zimenivutia katika ngoma ile na kuambia kwanza, Kikosi Kazi hakina kazi za kufanya.
Hii dunia ukitumia wakati wako vizuri lazima mambo itajipa. Naongea na Sad Generation yenye Happy Pictures. Ukijiona zaidi fanya ya zaidi kwa uhakika ili usidate hata kama wowowo haijakulipa. Sawa, unaweza ukasonga bila FM wala stereo, ila uwe na juhudi Mungu na kutumia akili yo ni kuchapa kazi kwa maadili upei mabili. Siwezi kuwa Sinza star tu na kuna the big world. Yo yo is ya daddy ya father ya papa ya dingili baba kwa Motra The Future, niko zangu East Africa. Nyumbani kabisa.
Wewe baseline yako ni ipi katika hizo ambazo umeziandika mwenyewe unaikubali? Yes, hapa nimeandika.
Zote ni best life. Zote ni mazingine. Yani hiyo ni moja tu ya mawe ambayo mimi nina stock ya mawe makali 10,000. Ya man.
Kwanza nikupe hongera, kama nilivyosema mwanzo, zimefanyika diss track nyingi sana, lakini ya Weupe imekuja kitofauti tofauti. Hata feedback unaona kwa Kongo kama kina Mwana FA wanasema kwamba tunachangamisha game. Nataka kujua wakati unaandika ngoma hii, yani ilikuwaje, kipi ambacho kimekuvuta mpaka ukaandika ngoma hii?
Mimi nafikiri ni ideas tu kulingana na vitu, yani kwamba mimi nakuaga ni mtu ambaye nafanya research ya vitu vya mtaani, vitu gani vina bang, vitu gani viko sawa, vitu gani haviko sawa. Kwa hiyo nilivyoona kuna vitu fulani haviko sawa kwenye game na kuna watu ambao wanapata nafasi lakini hawazitumii, lakini bado wanalialia, nikaona nitengeneze hiyo content tu hiyo. Yani vitu tukaa hivyo. Yeah man.
Chochote kwamba alikuvuruga akasema jamaa, uje niwaandikie ngoma sasa hii ni wako.
Sijapania hivyo, ingekuwa nimeua labda hapa. Ni vitu vya kawaida, nimejaribu tu kuandika tu vitu vya kawaida. Yani nilikuwa tu nimeona tu, ngoja niandike ngoma linalohusu vitu zinazohusu weupe basi.
Sema ngoma nzito mpaka imekamata nafasi ya kwanza katika trending, yani inaonekana kama ngoma nzito na watu wamepokea. Kuna chochote ambacho ulikuwa unahofia, nikiachia hii ngoma bwana hapa nitapokea simu nyingi sana? Kuna chochote ambacho ulikuwa unahofia katika zile line ambazo umeziandika?
Mimi si off kitu chochote. Hip hop hiyo ni moja ya mambo ambayo yanapatikana kwenye hip hop, kuchanana, mabato, manini. Mimi sihofiki chochote. Mimi naona ni unyama tu, na hao watakuwa na wengine watakuwa na mangoma makali, watanichana, watachana nani. Yeah, that's hip hop. Kwa hiyo mimi sihofii lolote. Simu nyingi kia zote, kila umetisha simu nzuri. Kwa hiyo wale na wale tuna kwa hiyo that's it.
Mara ya kwanza kabla hajaenda viral ilivyotoka tu ile ngoma ya Weupe, watu mara ya kwanza walirelate kwamba umeandika ile ngoma baada ya P Mawenge kuandika kwamba na mia weusi, wewe ukajija na ile ya Weupe.
Kweli kweli. Post ya kuipromote hiyo ngoma before sijaitoa, kama nataka kutoa ngoma fulani ni wiki moja au mbili before ye Mawenge hajachia ngoma yake. Kwa hiyo mimi ngoma nilikuwa tu nina strategy kwa ni hapa basi. Hivyo tu.
Naona posti za baadhi ya wasanii wa Kikosi Kazi, picha zako za zamani zile, kuna picha zingine kwenye ma interview ukiwa unaongea nini unawasifia Kikosi Kazi, unaziona zile?
Je, kwenye hizo picha za zamani umeona na wao walivyokuwa, picha za zamani walivyokuwepo? Unajua mimi nashangaa gani watu watumiagi akili. Akili ya kutaka kumdisi mtu ni kitu kidogo sana, au kumuongelea mtu kwa kutengeneza attention ni kitu kidogo sana. Lakini engo gani? Tumia tu engo, yani ukikuwa unajua kucheza na engo. Sasa picha za zamani wao wenyewe ukiniangalia mimi, angalia na wao wanaonekana ukacheka ukakimbia, bora hata. Kwa hiyo yani mimi naona tu anajaibisha, yani mimi naona tu aendelee kufanya hivyo ili aendelee kujaibisha zaidi. Sababu inaonekana kwanza wameishi. Yaani anakaa bado kwao, aona muongelea mambo ya demu wake sikafanya nini, au mama yake au baba yake au mtoto wake kafanya nini, au siongea mambo. Nimeongea vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii yetu, kwa sababu pale mimi siko kwa ajili ya kuwafundisha wao tu. Nafundisha jamii yangu nzima. Kuna vitu vingi wasanii wenzangu wanavikosea na mimi pia navikosea. Kwa hata kuna sio mimi peke yangu, tuko watu wengi. Kwa hiyo nikatengeneza ile kitu. Kwa hiyo yeye anavyokuja na kutaka kuniattack mimi, kunieleza kama nilipitia pale sijui Kilingeni, sijui vitu fulani havina hata maana, make sense. Unaelewa sijui. Alafu nataka nimshauri Mex ya pili ya tatu, namwambia aende Arusha SUA Saving Underground Artist. Akachana hizo freestyle zake pale, akakutana na watu wanao freestyle walionyongorotwa, waliofungwa, waliofundwa, si ngombe kufundwa, si ngombe watu wanaojua, watu kama kina Locospita huyo wenyewe mwenyewe hamwezi. Locospita kashamnyea mara mbili mara tatu. Kwa hiyo kuna utofauti kuchana, eh? Kuna mtu mwingine nimemsahau anaitwa, ana freestyler mmoja noma sana Arusha anaitwa Laurent Kunda. Kuna watu kama kina Toxic Money. Aende kwenye platform tulivyotoka Arusha kwenye platform ya Su, kwenye platform ya Kilinge. Na yeye atoke kwenye huku aende kule hamna Kilinge. Kule jifunze vitu vipya, vitu vingi, ile sio style zake, atafute style zake. Kuna vitu vingi inabidi avifanye, bado hajajua vitu vya kufanya kwenye muziki, yani bado. Kwa sababu pia anajua kuchana na kurap na kufreestyle na kuongea Kiingereza, lakini hajui kutengeneza nyimbo. Shida ndio hiyo. Kwa hiyo nimempa kazi hapo, ni kama kibarua nimempa kijana wangu. Apambane sasa, atoe mawe aende. Sio aje apuyange puyange aruke ruke.
Kuna ile tweet yako iliandika kwamba Wahindi ongezeni pilipili hii kama initoshi. Akaichukua ile tweet yako ile akaiposti Instagram. Akasema acha uoga, yani kama unamuogopa unamhofia.
Nafikiri mtu ambaye ni muoga ni mtu ambaye, ningekuwa mimi ni muoga nisingetoa Weupe. Kwanza cha kwanza atakuwa ajue. Alafu kama mimi ningekuwa ni muoga ningemchana yeye. Nimechana kaka zake ambao wao ndo walimfundisha muziki. It means kwamba mwalimu anajua kuliko wewe, si ndio? Kwa mimi nimechana kaka zake ambao ndo walimfundisha muziki, ambao wao ndo huwa wanadisi watu wengine, watu wengine kila siku wanadisi watu wakubwa. Kwa hiyo nimechana kaka zake ambaye anaona ni kaka zake, ambao mimi kwangu ni washikaji. Nimechana kaka zake. It means kwamba mimi level yangu ni kubwa. Hata pia kusema kumdisi, kumjibu yeye, sasa namjibu nini kwa sababu sijaona kipi ambacho amekiimba ambacho kinanigusa mimi au kinanilenga mimi. Mimi naona vitu vingine alikuwa anakurupuka. Kila mtu anakutana naye Mex kakurupuka, kakurupuka. Sasa kwa nini akurupuke? Kwa nini asitengeneze nyimbo au atengeneze freestyle moja ambayo mimi mwenyewe nikikaa niseme kwa sababu jamaa, hebu ngoja nimjibu. Yaani kwa hiyo mimi nachomshauri arudi studio. Before arudi studio kwanza afanye research ya vitu vya kuimba.
Kuna line ya kama mbili hivi. Kuna line moja anasema kwamba sio rapa mkali ila tu ni favorite ya Mchomvu. Alafu kuna line nyingine anasema kwamba umetoka kwenye misingi sasa hivi unatumwa bia na Joh Makini. Hivi hizi kauli mbili naziweka vipi sawa?
Mchomvu ndo analeta East Africa. Mchomvu ndo analeta kuja kufanya East Africa. Mimi najua na kina Dula zamani sana, napambania jambo langu mwenyewe. Mimi hamna mtu ambaye aseme eti akasimama kwamba oya tunaenda, mimi napambania jambo langu mwenyewe. Kama yeye anavyosapotiwa na watu wengine, mimi nasapotiwa na watu wengine, kina Joe, kina Nick, kina nani walikuwa wanasupport hivyo. Halafu mimi kina Joe mimi kwangu ni makaka, wale ni ma legend. Unajua watoto wa siku hizi wanadharau, ndo kama hao watoto wa siku hizi, hata kaka zake hao ni watoto wa siku hizi ambao wanadharau. Kina Joh Makini walikuwepo kikundi kinaitwa Toka River Camp, kulikuwa kuna Nako Tunako, wakaja mjini wakaform muziki, wakaform kampuni ya biashara inayoitwa Weusi, wakafika hapo walipofika leo hii. Atakuwa wawe na heshima. Kwa hiyo Joh Makini mtu ambaye ametoka zamani, mimi namwangalia toka niko mdogo, nawaangalia wanafanya game ndo wametuinspire sisi kina Lodize kina nani, afu leo hii eti anitume duka. Mimi hata nikiwa star kama Diamond au kama nani, yani kama Jay-Z, kakaangu yoyote mkubwa ambaye amenizidi mimi umri, hata kama sio msanii, yani mdogo yoyote akinituma popote pale naenda, sio tu dukani. Popote pale mimi akiniagiza bwana mdogo wangu nataka nichukulie kitu fulani naenda, kwa sababu hiyo ndio heshima. Kwa hiyo yeye kama mtu ambaye ananishauri mimi, ananishauri kwamba nisiende dukani kitu, nimetumwa bia, yani nimeenda dukani nimeleta bia. Haya, alafu nimetumwa bia nimeenda, lakini mimi nilotumwa bia leo si ndo namweka yeye namba 3 pale. Atakuwa ni heshimu sana.
Kama ni fresh na mnyama gani?
Yaani hata sio mnyama. Yaani hamna mnyama ambaye yuko kama, yani wanyama wote yani ni wanyama. Ndio maana akaitwa mnyama. Yaani yeye kiazi fulani. Kiazi fulani cha Kihindi chenye pilipili nyingi.
Mwana FA anasema anafurahia kwa kinachoendelea. Mex kuachia Amkia, Motra kuachia Weupe, game inachangamka. Roma anapinga kwamba game inakuwa inapotea, kwamba wasanii wa hip hop mpaka wafanye mambo kama hivyo kudisiana ndo wanatamba, lakini wakiachia ngoma zao ziende. Unasimama upande upi, Mwana FA ama Roma?
Mimi niko kwa wote. Mwisho wa siku kuna ukweli katika kushoto na kulia. Umeelewa? Kweli game inabidi ichangamke, lakini watu wana ngoma za kuchangamsha game kali na zisiende. Umeelewa? Mimi na ngoma yangu na Damian Soul na Sheta nilifanya di remix na Idris Sultan. Wewe uliwahi kuwaza kwamba Idris Sultan ataimba? Mbona haijawa hivyo popular kwamba ikawa ni noma, kinoma noma? Kwa nini eti Weupe kama inakuwa ni noma kinoma noma? Kwa hiyo kuna vitu sometimes watu wanakuwa wanavisupport ambavyo make sense. Umeelewa? Lakini pia umo umo ndo inabidi sometimes Kwenye kukubaliana, mtu kama Roma inabidi pia akubaliane kama ndo dunia ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo inabidi na mtu mwingine ambaye anataka kufanya kitu chake, wenzetu wa Bongo Flava lazima afanye kiki hapa. Sio dem huyu anatembea na huyu, huyu sio anafanya nini, huyu amevua nguo leo hii connection sijui nini, kesho kutwa nasikia kaachia ngoma. Na sisi tufanye nini? Marapa kweli mimi niende nikavue nguo ili ni trend? Kutumia tu akili, nafikiri ndo dunia ya leo, ni kwenda nayo tu inavyotaka, sababu hii generation ya sasa hivi watu ni vichaa kinoma, yani huwezi kuwabadilisha kivyovyote. Yani watu wameshachafukwa na maisha, ukizingatia maisha, ukizingatia watu wamechafukwa, kwa hiyo ni kwenda nao tu. Unabadilisha, unaweza kubadilisha, wanaoshindwa kubadilisha unaachana nao, watabadilishwa na watu wengine. Yeah.
Jumamosi unapanda nao jukwaa moja, Motra The Mex Cortez pamoja na Kikosi Kazi. Unapata tahadhari gani kule kwenye show hiyo?
Mimi kiukweli kwanza utakuwa ujue mimi mziki wangu wakati nimewahi kufanya, sijawahi kufanya kucompete na mtu yoyote. Japokuwa mimi najua kabisa wao wenyewe wanajua kabisa mimi hawaniwezi. Sio wao tu, watu wengi kibao kwenye industry wanajua kabisa mimi hawaniwezi. Unanielewa? Lakini mimi sio kwamba naenda pale kucompete, na naenda kufanya mziki wangu, kufanya kitu changu. Kwa hiyo kama wanakuja pale kucompete na mimi, watakuwa wamepotea. Kwa sababu pia wanaweza wakajikuta wana compete na mtu ambaye compete nao afu na bado akawashinda. Yeah. Kwa hiyo wajipange.
Baada ya ngoma ya Mkia, pengine ushaanza kuanza kuachia ngoma nyingine diss track.
Kia kivipi?
Baada ya Mkia ya Mex Cortez, ushajipanga labda pengine kuachia ngoma nyingine?
Ya kumdisi Mex Cortez. Mex Cortez ni mtoto bro, mbona narudia hili swala? Siwezi kumjibu Mex ni mtoto, mimi na yake. Unanielewa sijui? Yeye kuna wadogo watakuja watamjibu. Kina Laurent Nkunda, kina nani ambao yeye atakimbia, ataachana na mambo ya muziki, ataenda zake kuuza pilipili India pale. Unanielewa sijui? Ni hivyo ninavyokuambia. Yani hujajua, wewe hujanijua vizuri bro. Mimi unanijua mimi? Sikiza kwanza dude linalokuja ndio utajua mimi ni mbaya, afu mimi nimejipanga.
Na noma ndugu yangu, tuachie line za mwisho za kutoka kwenye Weupe.
Yo yo, hii dunia ukitumia wakati wako vizuri lazima mambo itajipa. Naongea na generation yenye happy pictures, ukijiona zaidi fanya ya zaidi kwa uhakika ili usidate hata kama wowo haijakulipa. Eyo weupe ni aje na weusi tuko kwa hapa. Bana Motra The Future, kesho nitakuwepo High Spirit pale pande za posta, tunakinukisha pale, tutaenjoy vizuri muziki wa bendi Motra The Future. Nitakuwa na bendi pale na maniga wangu, tunakichafua, tunakinukisha mzuri, utaenjoy muziki sana na uhakika. Nakukaribisha pale, kiingilio ni wewe tu, yani wewe njoo zako. Yani hakikisha tunapendeza, unakuja zako na hela zako, hela yako tu ya vinywaji, yani piga zako mavinywaji pale, usijali, mimi nitakuwa nimesha cover kila kitu pale. Au sio? Oi,